Kendri.
Mambo bro.
Fresh, uko poa?
Niko poa, niambie.
Fresh. Vipi, kuna document gani hapo una saini saini hapo?
Shaanza umbea wako.
Wewe sasa unanimalizaga mtoto wa kipale wewe.
Kila siku utani wako hauishiagi, nishakuzoea.
Sio utani uishi. Mimi nakwambia ningekuwa mkubwa mimi, ningekuoa wewe.
Hivi Brown, utakuwa lini rafiki yangu?
Itakuwaje sasa? Mimi nakumbuka.
Ina maana hapo wewe bado mdogo bado.
Sasa mimi na ukubwa gani? Mimi nakwambia ningekuoa. Alafu mbaya zaidi sasa, ningeenda kukufungia geto. Muda wote ni nakuangalia tu kama kitanda vile.
Makubwa basi kama hapo bado hujakuwa rafiki yangu. Na kuombea ufanye kukua.
Ni kwa sasa nitakuoa au nikuue tu?
Tutaongea mahali za kipare unazijua lakini au.
Wanahitaji nini hapa? Ng'ombe, mbuzi, nini au wanataka magorofa?
Mrembo kama mimi hata ng'ombe 60 sio mbaya.
Unataka mfungue kiwanda cha maziwa au sio?
Yaani Brown ukijaga hapo unanikatishia kazi zangu zote.
Kwa nini?
Unaongea nini hasa hapa sasa hivi?
Hamna, sio nakukatisha kazi. Sema mchangamfu tu. Napenda uwe happy.
Oh.
Unajua.
Basi sawa rafiki yangu, mambo mengine vipo?
Ushindi. Nani? Kevin yupo ofisini kwake?
Yeah, yupo.
Sijakaa kanisikia kana udogo tena Brown analeta masuala ya kipumbavu tena ofisini.
Hamna shida, wewe kuwa tuje unioe. Kevin watu wana hata shida.
Okay bwana, nitakupa ndio. Mimi ngoja nikamcheki basi bro kuna.
Haya poa. Baadaye. Haya poa.
Wewe. Ila wewe mzuri wewe. Ipo siku nitakuoa wewe.
Brown.
Kaka, mbona una stress hivyo? Na mahakamani wamesemaje?
Wameamua tugawane mali
Mgawane mali?
nusu kwa nusu, kila nilicho nacho.
Inawezekanaje sasa? Hakumbuka zile mali zako ni za kulisi. Sio umetafuta wewe mwenyewe. Inawezekanaje? Na wewe umekubali.
Hicho unachokisema wewe hata mimi nilikifikiria kwa muda mrefu sana. Lakini kwa bahati mbaya ni kwamba, lakini hayo ndio maamuzi ya mahakama na nimeshindwa kuyapinga. Kwa hiyo iko hivyo.
Kumbuka umemkaribisha nyoka katika kampuni. Yaani kuna vitu vingine Kelvin ungefikiria ndugu yangu. Sio unafanya maamuzi kama hayo. Ina maana ungegoma na ungewaambia kuwa hizi mali sijatafuta mwenyewe, ni mali za kulisi. Nimelisi kutoka kwa baba na mama. Sidhani kama mahakama ingechukua maamuzi magumu kama hayo.
Brown, kila kitu kiko wazi Brown. Eh? Unafikiri mahakama yenyewe itambui kama mimi hizi ni mali za kurithi? Wanajua. Lakini hii ni michezo watoto wa mjini Brown. Mimi naelewa hilo. Lakini hivi vinapita. Mali zinatafutwa zinapatikana kaka. Hata mimi ingekuwa ni hiari yangu mimi mwenyewe, nisingekubali kurithi hizi mali. Lakini kwa sababu hakukuwa na njia mbadala, hakukuwa na mtoto mwingine, imebidi nikubali. Lakini binafsi yangu natamani kutafuta cha kwangu. Brown, naipenda amani ya moyo wangu kuliko hizi mali zilizopo. Roho yangu ikiwa na amani, huo ndo utajiri wangu mimi. Roho yangu mimi ikiwa haina wasiwasi, haina hofu, huo ndo utajiri wangu mimi. Sasa kama hizi mali ndo zinafanya mimi niwe matatani, niwe mashakani, niwindwe kama mnyama, acha wachukue kaka, acha wachukue.
Kaka, ungejaribu kuwapa hata asilimia 30.
Sio 50 kwa 50.
Kaka, unaelewa sheria ya kugawana mali na mtu uliyetafuta naye ni nusu kwa nusu.
Sasa yule tena umetafuta naye kitu gani? Tena umetafuta naye kitu gani?
Wao ndio wamesema hivyo kaka. Wao ndio wamesema hivyo. Huu ni mchongo ambao wameutengeneza. Lakini kwangu mimi I don't care brother. Mimi ilimradi nilimuuliza pale kama roho yako itakuwa na amani ama moyo wako utakuwa na amani utakapochukua 50% ya nilicho nacho, chukua. Pesa makaratasi ndugu yangu zinatafutwa.
Kaka, kwa akili uliokuwa nayo mpaka wamekuweza wale wajinga, ujue sio jambo la mtu mmoja. Wapo kikundi wamekaa kuusuka huu mchongo. Mimi nakwambia. Lakini angekuwa mtu mmoja Tina au mjomba wake au babake, sidhani kama wangekuweza. Nadhani drama ilipangwa.
Wewe unachokisema ni ukweli Brown. Na haikupangwa kwa siku moja.
Yeah.
Inaonekana kabisa ni plani ya muda mrefu.
Yeah.
Okay, kwa sasa hivi tuseme wameshinda wao. Wameshinda wao kaka.
Tusikubali kijinga. Na sisi tuandae mpango wetu mpya.
Kwa sasa sitamani kabisa kuingia kwenye ligi na watu. Hebu acha niishi maisha yangu. Mimi manake nimeshampata Victoria, basi roho yangu imetulia. Haya mengine achana nayo kaka.
Kama umeamua sawa, lakini mimi ushauri wangu ndio huo ndugu yangu.
Achana na hizo habari. Lakini kwa nini usingemwambia Kendi akatupatia hata kahawa ya moto kidogo? Maana ndio vitu vyako hivyo umenizoesha na mimi kuwa Mswahili wa kunywa kahawa.
Mzee ndio tusilale. Wakendi maidia. Fanya mpango wa kahawa bwana.
Kiukweli mke wangu, haya masuala bado yananichanganya kabisa akili yangu.
Kwa nini unaongea hivyo mume wangu?
Tina ananiumiza kichwa. Na sio yeye peke yake, ni yeye na familia yake. Unajua muunganiko wao.
Ina maana mume wangu unataka uniambie mpaka sasa hivi bado unawaza tu masuala ya Tina?
Unafikiri ni rahisi kiasi hicho kusahau Viki? Sio rahisi. Hapa penyewe nimejitahidi sana ujue. Mimi kama mwanaume nitakiwa nisimame kulinda mali za familia yangu. Lakini mimi ndio nimekuwa mtu wa kwanza kuzitawanya na kuzisambaza. Anahusika nini kwenye urithi wa babangu? Urithi wa mamangu?
Naomba nikwambie kitu kimoja. Unajua mali siku zote zinatafutwa. Na mimi kama mkeo nafurahi kuona mume wangu uko mzima na afya njema. Pesa ni kitu gani? Kampuni ni kitu gani? Kwa sababu Mungu yupo pamoja na sisi. Najua ipo siku tutavipata tena kwa mara nyingine.
Sawa. Tajaribu kufanya unavyonielekeza. Japo sio rahisi. Sio rahisi Viki. By the way, nikwambie kitu Viki. Nilikutafuta kwa nguvu sana. Kwa sababu niliamini nikikupata wewe nimempata mwalimu mzuri kwenye maisha yangu. Na naliona hilo. Lakini nikuombe kitu kimoja tu. Tafadhali usije ukabadilika.
Kelvin, mimi ni mkeo. Unajua mimi na wewe tumetoka wapi? Kutoka enzi za kupiga magoti kwa ajili ya maji. Basi bila shaka bado mimi nitakuwa ni mke mwema kwako. Siwezi kubadilika kipenzi changu.
Nakupenda.
Nakupenda pia mume wangu.
Acha mimi nikaoge kwanza basi.
No, nakuvua. Yeah.
Kila siku utanivua wewe jamani.
Brown, pamoja na yote yaliyotokea, lakini kwa sasa nahitaji sana msaada wako. Fanya kitu Brown, mimi nipo tayari hata kukulipa, nipo tayari kufanya chochote. Naomba nikutanishe na Kelvin kwa njia yoyote ile, nipo tayari. Nionane naye tu.
Loveness, mimi siwezi kurudia kosa ambalo nililofanya mwanzo. Hata mimi ningekuwa Kelvin nisingekubali kuonana na wewe. Kwa sababu ule mwanzo ulifanya bonge moja la ujinga na bonge moja la mistake. Wewe kutembea na yule mzee, yule sasa na babu yako. Yaani kamzidi mpaka baba yako. Unaonyesha picha gani ile? Sitaki uongee. Mbona Kelvin kila kitu alikuwa anakupa mapenzi ya kweli? Kama pesa muda mwingi anakuzingatia. Au tamaa gani ambayo uliingia kwa yule mzee? Au Kelvin kitandani sio hodari? Mpaka ukaamua kufanya vitu vya kipuuzi kama vile. Eti au mindset yako ya akili ilikuwa imeharibika?
Brown, hem, tuachane na hayo mambo. Yameshatokea, yamepita. Ilikuwa ni hitilafu tu kazini. Unajua mimi nampenda sana Kelvin.
Hivi unajua nini maana ya mapenzi? Au nini maana ya upendo? Upendo ni hisia. Ina maana ungekuwa unampenda usingekubali kumuumiza. Mtu kama unampenda huwezi kukubali kumuumiza huku akiwa anaona. Huo ni unafiki ambao unaninafikia na mimi naona. Usinione mtoto Loveness. Tusije tukakosana na nikakupiga. Yaani upumbavu uliofanya umefanya mpaka urafiki wangu mimi na Kevin uwe mashakani kwa ujinga wako. Mpaka mimi Kevin anaona mbaya kwa ajili yako. Yaani nilifanya kosa kubwa sana kukutanisha wewe na Kelvin.
Brown, sawa sawa, nimekubali yote. Lakini kikubwa ambacho mimi nahitaji sasa hivi kwako ni msaada wako tu mimi kuonana na Kelvin. Siwezi mimi kuishi bila yeye. Ndio, yaani sijui nikwambiaje, nampenda.
Loveness. Yaani hapo ni ndi ndi ndi. Sasa unampigia mbuzi gitaa.
Hapana Brown, usinivunje moyo. Mimi najua unaweza. Naomba unipe nafasi ya mwisho. Halitojirudia tena.
Sikia nikwambie. Siwezi. Yanaingilia kuna kunatokea huko. Hicho kitu sawa.
Brown.
Nyoko.
Brown.
Unasikia tena? Unajua nataka nikukumbushe kidogo historia ya mama yako.
Wewe tena ushaanza.
Unajua mama yako alikuwa ni jasiri sana kiasi kwamba kuna siku, unajua sisi kwetu ni kijijini. Yaani kiuhalisia kwetu ni kijijini. Sasa alishuka kwenye kituo fulani cha treni kinaitwa Isagehe. Sasa wakati anavuka Kipolipoli, wakati anataka kwenda kuna sehemu fulani panaitwa Ikobawe. Sasa katikati pale kuna sehemu panaitwa Kasunga. Akatokea chui. Akamvaa yule chui.
Kwa akafanyaje? Akakimbia au akaanza kuita watu?
Yaani alivyo, yaani bahati nzuri akawa amemshika kwenye koo. Yale alimng'ang'ania yule chui kiasi kwamba chui akakata kamba.
Ah, mama anahitaji kumua chui.
Ndio maana nakwambia alikuwa ni jasiri.
Ah, acha kuniongopea.
Lakini kila kitu pale alikiacha pale pale. Sijui mizigo aliyokuwa nayo yote aliacha pale. Lakini sasa na wewe nataka nikufundishe ujasiri. Wewe ni kweli ni mwanamke jasiri?
Sasa mjomba, unanionaje? Unanionaje?
Unaweza kabisa ukamtisha mtu yani na akakubali yani. Yaani labda unamtemea biti bwana, unajifanya kama wewe ni jambazi sasa. Unaona? Unajifanya wewe ni jambazi. Unapiga simu afu unamtisha mtu bwana, mimi ninaweza nikakufanya kitu kibaya hivi na hivi na hivi na hivi.
Siwezi, labda unifundishe.
Nikufundishe? Unaweza kuvaa ujasiri?
Ukinifundisha nitaweza naamini.
Ah, sasa sikiliza. Unachukua simu kama hivi. Ukishachukua simu, unatafuta namba. Hapa sitafuti namba, lakini kwa mfano tu unatafuta namba. Chukua, unatafuta namba, alafu unapiga. Kama unamsikilizia mtu, Hey, inaita. Halo. Sasa sikiliza. Naomba unisikilize kwa umakini. Mimi ni adui zaidi na unavyofikiria. Nikiamua la kwangu, yani siwezi kushindwa kitu. Nitahakikisha na kuua na kutoa roho yako ndani ya sekunde moja. Ah, unabisha eh?
Basi huu mwezi haufiki. I swear. I swear to God. Mwezi haufiki. Hivi wanachukua mimi mtu poa eh? Nakwambia umalizi huu mwezi na kisha nimekutoa duniani. So sikia mjomba? Je, unaweza ukarudia hayo maneno?
Acha nijaribu. Nikishinda utanielekeza tena.
Nitakuelekeza eh? Okay, sawa. Wewe fanya kama mimi, tafuta namba afu piga tuone. Lakini na sababu ya kunishika tu simu. Ongea.
Najaribu lakini.
Ah, usijaribu wewe fanya.
Nikaze sauti au nilegeze?
Ah, sasa si kijambazi, si unajua hata sauti yako wewe mwenyewe. Si unajua tena ile sauti eh? Lakini mkazie mtu.
Haya. Halo? Yaani wewe umetengeneza uadui na mimi. Sasa usitake nianze kubadilika kama simba. Na ukileta utani naweza nikakupoteza wewe pamoja na familia yako. Nina nguvu za kukuua kwa sababu pia nina hela. Nakupa umwezi. Kabla hujafanya kazi yangu nitakupoteza maisha. I kill you. Niweza.
Hongera sana.
Au nirudie?
Hapana. Oh.
Ah, bwana shemeji.
Washemeji?
Anakuona?
Shiko baba.
Marhaba, ujambo?
Jambo, za kazini.
Umeshindaje hapa? Safi. Ah, safi. Kuna chakula chochote maana na njaa?
Nimepika ila bado sijaandaa mezani. Baba nikakuandalia.
Ah.
Maana mjomba kashakula.
Basi niandalie.
Kama ndani.
Sasa shemeji, ngoja niangalie chakula basi.
Naam. Ah, okay sawa.